Bana mwanamichezo, karibu sana kwenye Sports Analyzing. Langu jina ni Peter Kamuga. Karibu nikupitishe kwenye yale makubwa yaliyojiri kwenye michezo hapo jana na leo Jumatatu, na imani siku yako iko poa kabisa, iko fresh. Bana, ligi kuu ya Uingereza jana imemaliza raundi ya tatu kwa timu zote, huku Liverpool wakiwa kileleni kwa pointi 9. Ndio timu pekee ambayo imeshinda michezo yake yote mpaka hivi sasa, ikifuatiwa na Chelsea ambaye ameshinda mechi mbili lakini amesuluhu mechi moja akiwa na pointi 7, akifuatiwa na Arsenal. Tukiachana na EPL pale hakuna kilichozua stori kubwa sana. Huko nchini Hispania tayari Barcelona jana wamesuluhu mechi yao ya tatu. Wameshinda mechi zao mbili lakini jana wamesuluhu na kufanya kuwa na pointi 7, huku kileleni pakikaliwa na vijana wa Santiago Bernabeu Real Madrid ambao wao wameshinda mechi zao zote wakijikusanyia alama 9 na magoli 5. Huko nchini Ujerumani Bundesliga, bana Bayern Munich wameanza na moto mkali kweli kweli. Mechi mbili tayari, raundi mbili huko Bundesliga zote wakishinda wakikusanya alama zao 6. Lakini kubwa na linalozua gumzo huko nchini Ujerumani ni kuhusiana na klabu ya Bayer Leverkusen ambayo ilikuwa inanolewa na Xabi Alonso ambaye sasa yuko Real Madrid. Baada ya kuondoka Xabi Alonso, Bayer Leverkusen walimsajili ama waliweka kandarasi na Ten Hag ambaye alikuwa kocha wa Manchester United. Ten Hag bana, mechi mbili tu tayari wameshamwekea vikao baada ya mechi ya kwanza kupoteza, mechi ya pili akisuluhu. Mechi mbili amekusanya alama 1, swala ambalo limefanya management ya Bayer Leverkusen kumuitisha Ten Hag na kumuuliza inakuwaje kama mwanzo tu mambo yako hivi, huko tunakoenda tutafika. Lakini kule Serie A Juventus na wako juu pale, raundi ya pili ikiwa imemalizika, mechi zao mbili wakiwa wameshinda na alama zao 6, wakifuatiwa na Napoli wenye alama 6, Cremonese alama 6 na AS Roma alama 6. Yani top 4 wote wakiwa wameshinda mechi zao. Ni moja ya ligi ambayo huwa inatupa ladha ya namna yake. Msimu jana ambapo mpaka mechi mbili za mwisho, kasoro mechi mbili za mwisho, palikuwa hapajajulikana nani anatoa ubingwa, licha ya harufu tu ilikuwa inamwelekea Napoli. Imeanza kwa kishindo, timu nne zote zilizopo top 4 zikiwa na alama 6. Langu jina ni Peter Kamuga, nimekuletea Sports Analyzing kwa subscribe channel ya Kamuga TV kwa habari KDK.